Tulikuwa tumejikita zaidi kwa ajili ya kukutana na wenzetu wa ZEEA. ZEEA ni Zanzibar Economic Empowerment Agency, ambayo ni taasisi ya Zanzibar inayoshughulika na masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo tulikutana pia kwa sababu katika mikopo wanaotoa pamekuwepo changamoto ya mikopo chechefu, yani kiwango kikubwa cha watu wasiorejesha mikopo ile. Sasa tulikutana kwa majadiliano, lakini wao wenyewe wametengeneza utaratibu wa kidijitali utakaowezesha watu wapewe mikopo kwa njia za kidijitali, ikiwa ni namna ya kurahisisha upataji wa mikopo, lakini pia urejeshaji kwa njia za kidijitali. Sasa kwa Zanzibar mikopo ile inatolewa kupitia kwenye benki. Kuna benki tatu, kuna CRDB, TCB pamoja na PBZ. Kwa mikopo ile inavyotolewa, kwa sababu wanaoanza kufanya mchakato watu wanaomba kupitia ZEEA. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri tukitafuta mifumo ya kidijitali ili kurahisisha utoaji wa mikopo na usimamizi na urejeshaji. Na kwa kufanya hivyo, kuna wenzetu sasa wadau mbalimbali wakiwemo kama AirPay, lakini palikuwepo namna mbalimbali ya kuhusisha makampuni ya simu. Kwa hiyo kuna kampuni karibu zote zinazotoa huduma za simu kwa upande wa Zanzibar na hata kwa Tanzania bara. Na tumejadiliana namna ya kurahisisha utoaji wa mikopo na urejeshaji, ambapo kwenye swala la urejeshaji, kwa sababu watu wengi wanashindwa kurejesha kwa sababu labda hawana muda wa kwenda kwenye vituo vya urejeshaji. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa design ambayo wenzetu wa AirPay wametengeneza, itarahisisha mtu kule alipo anaweza akarejesha akatuma aidha viwango kidogo kidogo, au hata pale anapokuwa labda amefikia tarehe ya kurejesha basi akarejesha. Na tunaamini kwa kutumia mifumo hii ya kidijitali mtu anaweza kanufaika kwa kupunguza gharama, kupunguza muda, kupunguza usumbufu, hata kupunguza labda nauli. Ile sehemu ya nauli pia inaweza ikawa ni sehemu ya kurejesha mkopo. Kwa hiyo katika majadiliano tunaendelea kuwahimiza wananchi kwamba mtu anapokuwa amekopa hizi fedha kwa mfano za serikali, iwe ni rahisi na salama kuzirejesha kwa namna atakavyoona inafaa. Lakini hapa tunapanua wigo wa kutumia mifumo ya kidijitali ili irahisishe watu kulipa kwa wakati na wasianze ku default. Najua mtu anapokuwa ana default afahamu kwamba zile fedha ni fedha za serikali. Anapochelewa kurejesha, maana yake kwamba anapunguzia watu wengine fursa ya kutumia fedha zilizorejeshwa ili wapate mikopo. Lakini kufanya hivyo inakuwa ni tabia mbaya. Tunasema ni tabia mbaya katika ukopeshaji, kwa sababu fedha zile anawanyima fursa watu wengine, lakini anaanza kutengeneza mazingira ya kuongeza viwango vya riba, kwa sababu serikali au benki inapokukopesha lazima ihakikishe kwamba inarejesha. Sasa kwa fedha hizi ambazo wanapewa ambazo hazina riba, lengo ni kukujengea mazingira wezeshi ili yule mfanyabiashara mdogo akue kimtaji, akue kibiashara, afahamu kwenye industry biashara inavyofanyika, lakini ajenge mazingira ya kuendelea kupata fursa ya kutumia huduma za kibenki ili baadaye hata atakapoenda kukopa kwa ajili ya biashara kubwa, basi awe na yale mazoea ya kutumia mikopo ile vizuri kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wafanyabiashara wote na wale wananchi ambao wamepata fursa ya kupata mikopo hii ya serikali, watumie zile fedha vizuri na wasidhani kwamba ni zawadi ya serikali kwa ajili ya aidha kura au uchaguzi waliofanya. Hapana, fedha zile ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ambao lengo lake ni kuwajengea fursa ya kuwa na shughuli za kiuchumi zinazotengeneza faida.
Wale wadau ambao wanatoka kutoka benki, wanatoka kwenye mobile operators, lakini vile vile na wadau wengine kama regulatories, ili kuhakikisha sisi kama wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, wakati tunapotoa mikopo yetu, basi kwanza iende kidijitali, lakini la pili kuwa tunakwenda pamoja na wenzetu wa financial institution. Kama mnavyoelewa, wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi imeshaanza kutoa mikopo. Tumefikia kufika tarehe 31 Disemba mwaka 2024 tushatoa mikopo yenye thamani ya bilioni 34.9 Ikiwafikia wanufaika wote 23,969, ikiwa wanawake kama 14,000 na wanaume 9,000. Hii inaonyesha katika kipindi cha miaka miwili kuanzia 2022 mpaka 2024. Tumeweza kufikia hivyo kwa sababu utoaji unakwenda vizuri, lakini vile vile kuja katika suala hili ni kufanya transformation ya kwenda kwenye digital economy. Sasa kwa nini BOT? Ni kwa sababu BOT wao ni regulator wa mabanks, lakini vile vile wanawaregulate katika upande mwingine hawa mobile operators. Kwa hiyo tumeona kuna haja kubwa ya kukaa pamoja, na niwashukuru kabisa mabenki kwa sababu wameweza kuja CEOs wenyewe au ni decision makers wenyewe kukaa pamoja na kuweza kuona sisi kama wakala na tukishirikiana na taasisi za kifedha na taasisi nyingine zikiwemo hizi za mobile operators au za simu kuweza kucement swala zima la digital economy. Na sisi kwa upande wa Zanzibar tunakwenda nalo hili ili kuhakikisha 2030 iwe uchumi wetu ni wa kidijiti. Kwa hiyo sisi kama wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi tuna jukumu kubwa kabisa la kuhakikisha tunautransform uchumi wetu kutoka uchumi wa kawaida na kwenda uchumi wa kidijitali. Wito wangu tu kwa wao ni kwamba sisi tuna kauli mbiu inasema chukua mkopo kwa manufaa yako, lakini rejesha mkopo ili taifa liendelee. Na lengo la viongozi wetu wawili hawa nikimaanisha Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni kwamba kwenda kuwanyanyua wananchi, na ndio maana wamekuja na program hizi za kuwanyanyua wananchi kiuchumi ili wafanikiwe. Kwa hiyo ni vema kila aliyonyanyuliwa kiuchumi ahakikishe anafanya urejeshwaji huo, lakini sisi kama watendaji tunakwenda kuisaidia serikali na kuhakikisha urejeshwaji unakuwa mwema na unarejeshwa kwa wakati unaohitajika, lakini pia vile vile kwa kutumia digital innovation.
Kwa jina naitwa Mihayo Wilmore, niko AirPay, niko kwenye upande wa mifumo na teknolojia ya mifumo ya malipo kwa simu. Kwa upande wa Zanzibar nadhani tayari kuna mifumo mbalimbali. Kila benki, Mix, TCB, PBZ wao wana mifumo yao. Tunachotaka kufanya ni kwamba hii mifumo iongee pamoja ili mrahisishe mteja kuweza kulipa mikopo yake ya ZEA. Sasa sisi kama AirPay tumejenga mfumo ambao unaitwa Loan Management System, ambao ni kama vile tuseme ni chungu ambacho mikopo yote ya ZEA itakuwa inakaa pale. Kwa hivyo changamoto ambayo inapatikana ni pale ambapo mteja anataka kulipa mkopo wake. Tuchukulie kwamba mteja yeye anakaa labda Paje, si ndio? Inabidi aje mpaka mjini alipe ule mkopo kwa sababu benki iko mjini, kwa sababu mkopo umetolewa na benki. Kwa hivyo sisi tulichofanya tumerahisisha kwamba anaweza akaenda kwa wakala yoyote akaweza kulipa kama vile unavyofanya biashara kwenye mitandao ya simu. Kwa hivyo huo mfumo tayari upo tayari, lakini changamoto nyingine ambayo tunaiangalia ni pale ambapo mteja anakuwa ameshindwa kulipa au ameamua kuto kulipa. Hili sasa ni changamoto upande wa serikali, ambapo sasa ule mkopo unakuwa mkopo chechefu, si ndio? Unakuwa mkopo chechefu. Sasa ukiwa mkopo chechefu pale sasa kunaanza sasa mteja pamoja na ZEA pamoja na serikali wanaanza kusuguana. Sasa pale sisi tumerahisisha, tumekuja leo kuomba Benki ya Tanzania ituruhusu kuweza kuchukua asilimia 33 ya kile ambacho kiko kwenye simu yake ili aweze kulipa kidogo kidogo. Lakini hii inatokana na nini? Kwamba yule mteja tayari tushamtafuta, tayari tushampigia simu, lakini kaamua kufanya nini? Kukimbia. Sasa hiyo tunataka tutengeneze tabia, yani hiyo zaidi tunatengeneza tabia ya kurejesha mikopo. Sio kwamba ni asilimia kubwa ya Watanzania ambao au labda Wazanzibari ambao hawalipi mikopo, lakini kwa wale wa asilimia ndogo unaweza kukuta labda ni kama labda asilimia 15 itachafua lile kapu la samaki, kwa sababu samaki mmoja akioza unatupa kapu lote. Halijapitishwa. Ndio tumekuja kwa maombi. Yani haya ni mazungumzo na ni maombi.